Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Hapa bwana, naona video mbalimbali zimeweza kupostiwa hapa, Zari the Boss Lady akiwa anapiga story na hawa watoto, na tunafahamu Tiffah pamoja na Nillan walinunuliwa simu na Diamond Platnumz, simu kali mno aina ya iPhone, ndoto ya kila star ambaye yuko hapa Tanzania. iPhone 14 Pro Max, simu ambazo ni ndoto ya kila star ambaye yuko hapa Tanzania kuonekana ameshika simu kama hiyo mkononi, anatumia simu kama hiyo katika maisha yake, ni kitu ambacho watu wengi wanatamani wale mastaa, lakini sisi huku wa hali ya chini hatuna haja kuwa na mavitu makubwa kama hayo wakati kipato chetu bado kipo chini sana. Kwa hiyo tunatumia tu hizi za kawaida kawaida, lakini ni simu fulani hivi ambazo kila star ana ndoto ya kuinunua. Lakini Diamond Platnumz naye pia akaamua kuwanunulia watoto wake, watoto wadogo sana, hawajui hata matumizi mengi ya hizi simu, lakini wakaamua tu kuwachukulia kwamba bwana, yes, ni watoto wa masuperstar, lazima watumie vitu vya kisuperstar. Zaidi ya milioni 9 na ushee 10 hapo wameweza kununuliwa, Diamond Platnumz ameweza kutoa ili kuweza kununuliwa hizo simu hawa watoto. Unaweza kuona jinsi ambavyo Diamond Platnumz anajitoa kwao. Alianza Tiffah akapewa iPhone 14 Pro Max, watu wakasema sana kwamba Nillan anatengwa na nini, lakini sasa hivi pia Nillan naye akaweza kununuliwa iPhone 14 Pro Max, so wote watoto wamekuwa balanced. Ndio maana watu wakasema kwamba eti Zari the Boss Lady ameamua kwenda kumnunulia Nillan, alafu akafika na kuanza kumrekodi yule mtoto na kumwambia kwamba mshukuru baba amekununulia simu. Kumbe bwana amemnunulia mwenyewe. Ni maneno tu ya watu ya hapa na pale. So nadhani tusome hapa maoni ya watu mawili matatu. Kabla ya hivyo tuangalie jamani hiyo video hapo.
Every time I have to use my code.
Why are you so guys good looking, mashallah? You are so Bubs. You know you're very handsome, mashallah. Look at me. Bubs. Aww, that's my cute baby.
What haven't I played?
Huh? Hey, mama. Hmm? Hey.
Every time I have to use my code.
Why are you so guys good looking, mashallah? You are so Bubs. You know you're very handsome, mashallah. Look at me. Bubs. Aww, that's my cute baby.
What haven't I played?
Huh? Hey, mama. Hmm? Hey.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema tu kwamba anasema kwamba timu Hamisa Mobetto si watu wazuri. Anasema kwamba kwa sababu bado ni masingle mothers mpaka leo. Mtoto wake amekataliwa kila mahali. Anasema kwamba nowadays anaposti haya bwana, kwamba bwana nowadays anamposti mtoto yule nani Dylan akiwa kamficha sura kwa sababu anafanana sana na Billnass. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kila mtu atalea mtoto wake kwa uwezo wake mwenyewe. Anasema kwamba usikupanikishe, kwamba kila mtu analea watoto wake kwa uwezo wake kaka, usitupanikishe. Hakuna kwamba hatuna na tunalea hivyo hivyo, ila tungekuwa nazo tungewapa watoto wetu hata dunia nzima. Tunawapenda, hatuna uwezo tu wa kuwapa hata Nokia Torch, na watoto wetu wameridhia na wameridhika kweli kweli. Naona bwana. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba haka kanila ni nako ni ka handsome. Huyu akaja akasema pia kwamba sana. Akaja akasema umeona kwa sababu kwamba ni has always been handsome. Mwingine pia akaja akasema kwamba anamaanisha akiwa mkubwa. Kwa sababu kwamba handsome gani huyo, domo limejaa mapengo tu. Akaja akasema kwamba mpaka nikaenda ona picha yako, yani ni shida tupu. Akaja akasema kwamba kwani si mtoto ndio, kwamba kwani si mtoto ndio maana ako na mapengo.
Akikuwa hutoona hayo mapengo, so wacha kuwa kama bwege na kujifanya kama huelewi ukuzi wa watoto. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba look at your face, anasema ndio maana unaanza kuchukia watoto ambao hata hawana makosa. Yakaja pia akasemaje huyu, anasema kwamba na komwe langu nipo na waza na hii Infinix sijui ni tupe tu da, watoto wa matajiri wana enjoy jamani. Yakaja akasema kwamba tafuta hera ndugu yangu. Mwingine pia akaja akasema ZARI na watoto wake wazuri jamani, mashallah. Kwa sababu kwamba lakini kweli ngoja niwasifie wangu leo, maana siwaambiagi maneno kama hayo zaidi ya kuwafokea tu. So hapa anasema kwamba naye bwana wacha akawasifia watoto wake kwa sababu aga waambii maneno matamu kama ambayo Zari Boss Lady anawaambia watoto wake. Anamwambia Nillan ni handsome, Tiffah Dangote beautiful. Unajua zile kwa mtu fulani hivi ambaye anaishi na watoto wake kirafiki kabisa, anaishi na watoto wake kiungwana kabisa, kama mama play part yake vizuri kabisa. Huyu akaja akasema nzuri, unawajengea confidence. Sisi wengine wazazi wetu walikoseaga sana, basi tu unakutwa unasemwa angalia bichwa lako, kwamba angalia mbichwa ule, mara pua. Anasema kwamba yani unakuwa unajua kabisa una kichwa kibaya. Anasema that is very bad kwa confidence ya mtoto. Yakaja akasema hiyo ni kweli kabisa, maana muda wa kulea kwamba ndio kwamba hiyo ni kweli, ndio maana muda wa kulea wetu ukifika tunashindwa kuwalea tofauti na sisi tulivyolelewa. Yakaja akasema kwamba siwezi kulea hivi mtoto jamani, mwisho wa siku kwamba mwisho wa siku tukimbizane simu kwa mtoto wa kibongo ni bomu na shule hasomi. Do. Mwingine anasemaje huyo? Anasema kwamba siwezi kulea. Okay, amerudia comment kwa sababu kwamba angewapiga na hii Tecno yangu alafu ndo wasifie mwaya. Mwingine pia akaja akasema kwamba mashallah Nillan ni handsome kweli kweli. Nillan ni handsome kweli kweli. Unaona bwana. Watu wanamsifia Nillan sana kwamba bwana ni bonge la HB. Nillan wanamsifia ni bonge la HB. Mtoto fulani hivi ambaye watu wanasema anafanana sana na wale watoto wa Ivan. Haya bwana. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.